Hii ni sehemu ya pili ya mazungumzo yetu na Bwana Rolland Malaba almaarufu kama Madenge. Topic yetu inasema let's keep it real, we need each other. Karibu sana na usikilize sehemu ya pili na ya mwisho ya mazungumzo haya. Enjoy Men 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 the Podcast.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the Podcast.
So Nadia, unasema tuko kwenye prevention sasa hivi.
Yeah.
Unaposema tuko kwenye prevention unamaanisha nini?
Well, sasa hivi harakati zote zinaangalia kuzima moto. Sawa, tatizo limeshatokea, si ndio? Kulikuwa kuna ile imbalance, tunaweza tukaishukuru patriarchy for that, si ndio? So watu wengi wanaona uhitaji kuja kuzima ule moto ambao tumeuanzisha miaka na miaka ya kupita, sawa. Lakini tatizo ni kwamba tunazima moto ndio, ila je, huku kwenye prevention, kwenye grassroots, kwa sababu tatizo ndio tunakuja kuzima moto huku ukubwani, sawa. Tunatengeneza fursa za ajira, tunatengeneza fursa za kipato, za engagement kwenye community etc., lakini ambazo ni nzuri, ni nzuri kabisa na ni muhimu tufanye, kwa sababu kama jengo linaungua, I mean, hatuwezi tukakaa tu tukasema acha tuende tukaangalie jinsi gani moto usiwake.
Ambazo ni nzuri, sio mbaya.
Zima moto. Lakini ndani ya muda huo huo, in the same step or the same moment, tuangalie sawa, huu moto hapa umeshawaka, kitu gani kilisababisha huu moto kuwaka? Turudi kule chini. Ni kama malezi, maneno ambayo kwenye jamii tunaambizana, mwanaume alii, mwanamke ni inabidi ahudumiwe. Hivi vi statement vidogo vidogo ndo vinapelekea hizo imbalance. Sasa kama hatuviaddress na hivyo, na vinaanzia wapi? Vyote vinaanzia utotoni. Kwanza beliefs zetu zote tunazijenga kule utotoni. Mi najua jinsi ya kuwa msichana kuanzia utotoni. Najua msichana anafanya hivi, mvulana anafanya hivi. Sio kwamba nishakuwa mtu mzima ndo ninajua msichana yeye anatakiwa afanye 1 2 3. Hapana, vinaanza kule chini. So as tunaangalia cure, treatment huku, tuangalie pia prevention. Je, hivi tunavyozima huu moto, tuna prevent vipi ule moto usiwake tena? Na achana tu na hiyo kuzima moto na kuprevent moto kuwaka. Hapa katikati sasa, tukifocus tu harakati zetu kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi ndio walikuwa on the receiving end ya patriarchy, yani the negative end. Ila yule mwanaume ambaye tunasema huyu ndo anafaidika kwa huu mfumo dume na huu mfumo dume, je, yeye tunamuengage vipi?
Na mfumo dume.
Tunamfunzaje ku deal, kuexist na huyu mwanamke ambaye tunamnyanyua?
Na hapo ndio pengo lilipo, ndio gap ilipo hapo.
Hapo gap pia ipo.
Na ndio kilio cha, na sio kilio, na ndio kitu ambacho Rolland amekuwa akijaribu kukizungumza kwa muda mrefu sana, na ambacho amekuwa akikipigia, naweza kusema kelele, au amekuwa akikisemea kwa muda mrefu kwamba issue kubwa iliyopo ni kwamba kuna hiyo gap ambayo ndio maana umesema mwanzo kwamba anainuliwa huyu akikandamizwa huyu. Na nadhani kama ulitoa mifano kwamba kama hizo sehemu za ajira, labda fursa na vitu kama hivyo. Of course wapo baadhi
Scholarships sasa hivi za kwenda kusoma nje.
Yes, of course wapo baadhi ya wanaume ambao kweli wanalalamika na kweli wanaona kwamba wanakuwa wanaachwa nyuma kutokana na swala wao kuwa wanaume.
Yeah.
Na kwa upande mmoja mimi naelewa kwamba maybe inabidi tu balance kwa yale mengi yaliyofanyika huko nyuma, lakini vile vile ndio moto ambao umesema Nadia kwamba kwa kufanya hivyo pia tunajikuta tuna create tatizo jingine ambalo huko mbele tusipolitibu then tutaanza kudeal na haki za huku.
Kabisa. Tunaanza harakati nyingine tena.
Tukianza tena na harakati za huku, huku tutasahau tena, ama inakuwa ni cycle ambayo inazunguka na kuzunguka na kuzunguka
Huku tunafanya vicious cycle. Exactly.
Sure.
bila kupata suluhisho sahihi.
Sahihi.
Ndio, kwa sababu inabidi unaangalia nazimaje huu moto. Unajua unaweza ukazima moto mtu ukafikiria ni pepe hivi, ni pepe moto unazimika, kumbe cheche zinaenda kuwasha kule moto mwingine.
Yeah.
You know? So inabidi unatumia busara kujua kwamba haya, huu moto tunauzima vipi?
Yeah.
Na je, hii njia tunayotumia kuuzima ni sahihi?
Ni sahihi.
Hautoenda kupelekea moto mwingine kuwashwa?
Nataka kumuuliza swali Madenge.
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii ambapo tuna, well, kwa sababu podcast yenyewe tunaitangaza kwenye mitandao ya kijamii zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme huko ndio tunakoishi. Kwenye mitandao ya kijamii unadhani kuna vita inayoendelea kati ya watoto wa kiume ambao wanataka kusikika na kuonesha kwamba na sisi tuna haki, inabidi tusikilizwe hata kama tukubaliani na baadhi ya vitu ambavyo wanaume inabidi tufanye, Lakini kuna namna ambayo sauti zetu tunataka zisikike dhidi ya watu ambao wanaona kwa namna moja au nyingine sasa hivi mtoto wa kiume hataki kuwa na sauti kabisa.
Vita ipo, sio ndogo. Vita ni kubwa. Kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wa kufuatilia mijadala hii, naona kila linapokuja swala la boy child akazungumza akimgusia kama mwanamke sasa hivi anapewa nafasi kubwa sana, mwanamke anamuona boy child anaendekeza mfumo dume. Lakini kumbe hauendekezi mfumo dume. Boy child anajaribu kutoa tahadhari ya huko mbeleni tusije sasa tukatengeneza mfumo mwingine wa kuanza kumpigania yeye. Narudi kwa Nadia. Nadia ameongea point sana. Nadia ameuongelea moto. Huu moto tunaoongelea ndo mfumo dume sasa. Yaani unapopigana na usawa wa kijinsia ni unapigana na mfumo dume.
Ehe.
Ndio, sio mwanaume, unapambana
Sio mwanaume.
Na mfumo.
na ule mfumo. Sasa namna sahihi ya kupambana na mfumo, ndo wametolea mfano mzuri kama moto, ni kutafuta chanzo cha ule moto. Tukipata chanzo cha moto, hatutokuja kudili na moto, kwa sababu tayari tutajua chanzo ni kipi na tutakizima. Kwa hiyo itafika pointi hatutoongelea swala la usawa wa kijinsia kama tukimaliza matatizo ambayo yalisababisha mfumo dume. Kwa sababu shida ni mfumo dume ndio umesababisha usawa haupo. Sasa tukisema tustibu chini, sasa hivi tutajikuta tuna jamii ambayo ili zoezi itakuwa ni endelevu. Yaani kuna watu kazi yao itakuwa ni kupambania usawa wa kijinsia milele. Kwa sababu hadi inakuja swala la mfumo dume, kabla huyu hajawa mwanaume, kabla huyu hajawa mwanamke, waliwahi kuwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Ila leo hii wamekuwa wakubwa, kuna mmoja kawa mwanaume, mmoja kawa mwanamke, na inaonekana huyu mwanaume kama anafaidika sana na baadhi ya vitu fulani kuliko mwanamke. Kwa hiyo kila tukiwaacha hawa watoto wakaja kuwa wanaume, ndio tukaanza kupigania usawa wao, sio sahihi. Tunatakiwa tuanze kupigania usawa wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume ili kuondoa mfumo dume. So tumeona sasa sources zinaanzia kwenye familia, kwamba kama tulivyoongea kuna zile labda privilege. Kila mtu kiangalia, kila mtu anashikilia kitu chake.
Faida zile.
Mwanamke anaona kuna faida ya yeye kubaki kuwa mwanamke na yale majukumu aliyopewa, kama labda kupika, sijui kulea familia, anaona ni sahihi na ni majukumu anayahitaji. Mwanaume ana majukumu yake amepewa kama hayo, labda ndo atapay bills, ataenda kuhangaika kwa ajili ya familia. Lakini sasa huyu mwanaume tunapoenda atajiona anaumia kwa sababu gani? Ndo kama hivyo atatengenezwa usawa ambao kuna muda unamkosti yeye, kwamba atashindwa hata kutimiza majukumu yake kwa sababu tu ya kupambania huu usawa wa mwenzake.
Unahisi ulichoongea umenifanya niwaze kwa je, wote wawili mnahisi kuna kipindi wazazi wetu walikufa na tai shingoni? Kwamba baba zetu
Of course.
Yeah, sure.
walikufa na tai shingoni kwa sababu miaka ya nyuma, kwanza hii podcast isingesikilizwa.
Kabisa.
Unazungumzia mambo ya wanaume, why? You know, do you think kwamba na nadhani ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya hapa ni kujaribu yale yaliyofanyika nyuma ambayo labda tulikuwa tunaona sio sahihi, tunajaribu kuiaddress kwenye podcast yetu ili kumsaidia mwanaume aishi muda mrefu kwa kweli.
Yeah.
Ndio.
Kabisa.
Nadhani kwamba kuna wazee wetu walikufa na tai shingoni kutokana na wenyewe labda kuzidiwa na baadhi ya majukumu, lakini tu walikuwa hawawezi hata kuongea kabisa.
Ndio, I mean kila kitu kama tulivyosema mwanzoni
Maanake boy child wa zamani huyu tunamzungumzia.
kila jambo zuri, yani unajua tuna exist in duality.
Yeah.
Kuna sun moon, yeah? Kila kitu male female. Kuna ni dual, ziko in pairs.
Sawa sawa.
Positive kuna negative.
Negative. Yeah.
So kuna positive za patriarchy ndio tunaziongelea sana. Zipo tunaziona. Sawa. Na sikatai kabisa kwamba zipo.
Yeah.
Yeah, na ni nzuri, they are fruitful, they are nice. Ndio maana mfumo umeendelea mpaka sasa kwa sababu kuna vizuri vyake. Yeah, kuna benefits zake. Lakini hiyo hiyo patriarchy hiyo inaleta mazuri, kuna madhara yake. Tunaongelea kila siku suicide rates. Wanaume wangapi wanashindwa kufika kwenye kuchukua hatua ya kutafuta labda kupata msaada, waendeleze maisha yao, waendeleze familia zao, wajiendeleze wenyewe. Wanachukua hatua ya kukata uhai wao,
Kukatisha maisha yao.
Yeah.
kukatisha maisha yao kwa sababu wamefika kwenye space kwamba yamewashinda. Hawaoni sehemu ambayo wanaweza wakapata faraja, nafuu yoyote. Yote hiyo ni ule mfumo. So tukikaa tunafikiria ndio patriarchy imembenefit, lakini pia imemweka kwenye hatari fulani.
So tukikaa tunaendelea kukandamiza, tunasema nyinyi mna mfumo huu unawasaidia, tunazidi kuongeza at least zile positive zilikuwa zinaleta balance kidogo kwa mwanaume.
Inakuwa ni vita sasa tena.
Mm-hmm.
Kuna vi positive, kuna negative, vina balance. Sasa tunachukua vile vi positive tunaongezea kwenye negative, tunatoa balance ya mwanaume sasa.
Mm.
Which sidhani kama ni sahihi for any step. Hata kama unataka kwenda kumnyanyua girl child gani, humnyanyui mwanamke kwa kumkandamiza mwanaume.
Mwanaume.
Yaani hiyo sijui kwenye akili ya nani hiyo ndio inaingia, it makes sense. Eti wewe kunyanyuka wewe umkanyage mwenzio, huwezi.
Kwa sababu ukiangalia Nadia, wengi ukiwauliza kwa nini wanafanya hivyo, watakwambia ni kwa sababu ni muda mrefu mwanamke akupewa nafasi. Kwa hiyo ina maana kuna gap tunajaribu kuliziba.
Mm.
Kama ni gap tunajaribu kuliziba, ina maana tuassume ni mzani hivi. Kwa kama tukiuziba kuna point utafika utalingana.
Mm-hmm.
Tusipokuwa makini, ukishalingana, tukiendelea tuna hiki tunachokifanya, itafika kipindi sasa hiki pia itakuwa kikubwa, tatizo litakuwa limehamia upande wa pili.
Wa pili.
Swala ambalo sidhani tulikuwa tufike huko. Yaani mimi natamani siku moja tusiongelee gender. Yaani natamani ifike point siku moja tuongelee uwezo.
Yaani huyu mtoto na huyu mtoto akishakuwa.
Tuongelee watoto.
Gender zenyewe ziko nyingi.
Tuachane na gender kabisa.
Sasa hivi tuna genders kama zote.
Dunia sasa bwana, gender
Yaani
So
sio mke na mume.
ya ifike
Sio.
tunaweza tukagombania sijui female gender, wanawake, lakini kuna intersex, kuna nini, kuna there's so many different genders.
point tusiongelee gender kabisa.
We identify in so many different ways.
Na wenyewe wanapigania pia gender zao hizo.
Mm. Mm. Na wenyewe wanapigania haki zao.
You know? So tutakuwa kila siku tunagombana tu, tunapigania vitu ambavyo tukikaa tukaleta akili zetu pamoja tukafikiria wote tunaweza tukapata haki zetu
Wanapigania haki zao.
Mm.
bila ya kukandamizana, yani sio lazima nichukue simu yako we Michael, alafu ndo yani kwa sababu nataka simu,
Kabisa.
Mm.
mtu aje aichukue simu yako anipe mie, kwa sababu we mwanaume, si ndio umeipata hiyo simu kiurahisi.
Yeah.
Nadia maskini alipata shida, tuchukue ya Michael tumpe Nadia.
Mm.
Mfundishe basi Nadia jinsi ya kupata hiyo simu.
Sio sahihi, yani yeah.
Mfundishe Nadia jinsi ya kupata simu yake. Oh wow. That's very well said, Nadia. That's very well said.
Na wanawake wakubali pia tatizo sio mwanaume, ni mfumo
Ni mfumo.
Kwa sababu mwanaume ni product ya ule mfumo.
wa ule mfumo.
Kwa hiyo issue ya muhimu ni mwanamke na mwanaume wakae, tuangalie je, sasa namna gani tunauaddress mfumo wote.
Tunapigania. Yani ni kama ukifikiria ni kama couples therapy.
Issue ni hiyo, hatupigani. Mm.
Nikiwa na couples tunawaambia tatizo liloleta hapa. Let's say mtu ame cheat, ndio imewaleta kwenye ofisi yangu, mmekaa for couples therapy.
Yeah.
Let's say mwanamke ndo ka cheat. Yule mwanaume akaa aseme tu huyu mwanamke malaya, huyu mwanamke nini?
Huo mfano uliotoa sikuutegemea, lakini umetisha.
Huyu mwanamke ana wanaume nje, huyu mwanamke hafai, muongo, mshenzi ni unategemea nini? Wewe mwanamke afu huyo mwanamke unampenda.
Yeah.
Huyo mwanamke unataka kuwa na maisha naye. Shift ya perception ni kwamba tatizo sio huyu mwanamke au wewe mwanaume, tatizo ni hiyo tabia. Sasa nyinyi focus attention yenu kwa hii tabia tunaivunjaje, hii tabia mbaya hatuitaki, ili mahusiano yetu, ndoa yetu, relationship yetu iendelee kudumu na iwe nzuri zaidi, tuifurahie.
Sawa sawa. Iendelee.
Mm.
So ukikaa unasema tatizo Michael, tatizo Michael, basi achana na Michael, endelea na maisha kule, nenda. Lakini bado unamhitaji Michael.
Mm. Mm.
Unarudi tatizo Michael, mtaishije? Furaha unaitoa wapi? Kila siku mna attack, unamwattack tu, mna attack, you are attacking one another.
Mm.
So hata with mfumo tukikaa tunasema mwanaume tatizo, mwanaume tatizo, mwisho wa siku mnamhitaji mwanaume.
Na actually unachoongea Nadia ndio ile resistance ya wanaume inapotokea hapo. Kwa sababu naturally kibinadamu tu ukiniattack na kwenda kwenye defense mode.
Of course.
Yaani kibinadamu tu nature iko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninapotaki Madenge automatic anaenda acha nijidefend.
Mm.
Kwa hiyo attacks zinavyokwenda namna hiyo, ndio maana kwenye mitandao discussions zinakuwa zinakuwa very toxic, kwa sababu wanaume wanasema haiwezekani kila baya ni sisi tu, kila baya ni
Toxic kabisa.
Nisema wanaume sio wana tahadhari ambao tusipokuwa makini hao wanawake wataenda kututawala.
sisi tu.
Kwa kumbepo kuna issue tena ya watu kuhofia
Kutawaliwa.
Kutawaliwa.
kutawaliwa. Kwa sababu wanaona dalili sio nzuri, lakini kama tukipambana na mfumo, swala la usawa wa kijinsia ni swala la pande mbili.
Ndio. Ndio.
Tofauti na sasa hivi ilivyogeuzwa kwamba ni pande la ni swala la mwanamke kuhakikisha yuko sawa au anamzidi mwanaume. Hapana.
Exactly.
Mhm.
Ili swala sio ndio rasmi, swala sio la gender. Hili swala la mfumo.
Mhm. Yeah.
Ndio.
Tupambane na mfumo.
Yeah. Na kwa wanaosikiliza jamani, hii inaitwa Men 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 the Podcast. Kwa hiyo hii conversation yote inazungumzia kutoka upande wa Wanaume, kutoka upande wa mwanaume, kutokana na lens ambapo mwanaume yupo. Of course sisi watatu ni wanaume, wawili ni wanaume kweli kweli, mmoja ni mwanaume by association. Kwa hiyo conversation hii au lens ya hii conversation inatokana na kile tunachokiona, kile tunachokiobserve vile vile. Na Nadia ameongea point nzuri sana ambapo pia Madenge amezungumzia. It's not about mwanaume, it's more about mfumo. Kwa sababu sisi wote ni mazao.
Yeah.
Sisi wote ni zao la huo huo mfumo.
Yes.
Exactly.
Mwanaume ni zao la huo mfumo, mwanamke pia ni
Ni zao la
Zao
zao la huo mfumo.
huo.
huo mfumo.
Kwa hiyo ni kwa namna gani pamoja tunaweza tukashirikiana sasa kwenye kumuinua girl child bila kumuinua boy child, lakini vile vile kumuinua girl child huku tukimfundisha boy child aweze namna gani anaweza akacope na huyu girl child, kwa sababu na mabinti wawili nalea.
Kabisa. Sawa sawa.
Hawa mabinti wangu wawili nikiwalea kwa namna ambavyo mimi naona wanatakiwa kuwa independent, wazungumze, I want them to speak out, wawe na empathy, wasiogope na vitu kama hivyo. Chances are wakikutana huko mbele maisha yao ya baadaye, wakiamua kufunga ndoa, wakaja kukutana na mwanaume ambaye hakulelewa jinsi ya kudeal na mwanamke wa aina hiyo, akawa amelelewa jinsi ya kudeal na ile mwanamke na ile notion kwamba mwanamke hakutawali, mwanamke hataki kuongea sana, mwanamke there is yani tutakuwa tumeenda
Watoto wangu watapambana.
Hamna ndoa.
kutengeneza vita kuu ya tatu ya dunia.
Yani kabisa.
Sure. Kwa umeona shida iko wapi sasa?
So
Of course, of course.
Yaani shida ni mfumo.
shida ni mfumo kabisa. Na tukishikana mkono tukaleta two brains together, solution ni nzuri zaidi kushinda kutumia ubongo mmoja tu kufikiria.
Na huo bongo moja tunaotumia sio kwamba wengine wa pili umegoma kushiriki.
Haujagoma.
Wa pili tu unaona kama umekuwa isolated, umetengwa.
Umewa isolate tu.
Wa pili unaona tu kwamba mara nyingi kitu wanachoongea unajua nachotaka, yes, hamna buy.
Hamna buy-in.
Nataka niwe very careful na nachotaka kuongea. Ndio maana nimesema unajua Africa pause.
Umepause.
Unajua Nadia amezungumzia kuhusiana na buy in. Na mara nyingi napata bahati ya kushiriki sana kwenye haya mazungumzo mimi. Na siku zote waga nasema, na nilisema hata leo tulivyozungumza, mpaka mwanaume atakapoona faida ya yeye kushiriki kwenye haya mazungumzo na kuona inaweza kuleta athari gani, aidha chanya au hasi kwenye jamii huko mbele, mwanaume hataendelea kushiriki.
Sawa sawa.
Hiyo moja. Pili, na najua kuna watu wanaweza sikubaliane na hili, hii ni mitazamo tu, it's okay, tunaruhusu mijadala kabisa.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Lakini swala la pili pia, pale mwanaume atakapoona kwamba yeye hashambuliwi kwenye hii conversation, ni kwamba karibu, njoo tuongee na wewe, tusikie
Yeah.
Kaa kwenye kiti
upande wako,
Yeah.
tuongee.
kaa kwenye kiti, sisi tunachozungumza ni hiki, wewe unazungumza nini?
Kabisa.
Tutaendelea kuwa na yani ishi kuna mtu mmoja wa ile unadili kutoka ule mtandao wa Men Engage ambao tulifanya nao Men Let's Talk event ya mwisho, kwenye huu mjadala alishawahi kusema kwamba wanaume either kama ni wanyanyasaji, wanyanywasaji, watenda maovu, watendewa maovu, ni lazima wote washirikishwe kwenye huu mjadala na haya maongezi ili mabadiliko yaweze kutokea ambavyo yanatakiwa kutokea.
Yeah. Kabisa. Na kama unavyosema, tusiposhirikishwa ina maana hatutoona faida hata ya hicho ambacho kinapiganiwa.
Ndio.
Mimi nakupa mfano tu kwa kizazi chetu sisi kuanzia hapa 90 kuja juu, tunaziona faida za usawa wa kijinsia. Wanawake tuliowaoa walipewa opportunity, wakasoma, wana exposure, tunawaoa wana kazi, wana akili ya kufanya biashara, tunawapa muda wa kufanya kazi, tunawapa muda wa kufanya biashara, tunaona matunda kwenye familia.
Matunda mnayaona.
Unaona sasa hivi vitu vyote ningekuwa napigana navyo peke yangu, mzigo ungekuwa ni mkubwa.
Very true.
Kwa hiyo kuna kizazi tunaona faida ya usawa wa kijinsia. Sasa tukiendelea na sisi watoto wetu tukawalea vizuri, hakuna mtu atakuja kuona madhara huko juu kwamba kuna madhara ya mwanamke kupewa elimu. Mfano sisi kwa kizazi chetu sasa hivi huwezi ukasema tunaona ni makosa mwanamke kupewa elimu.
Mm.
Hatuoni ni makosa.
Huwezi kusema hivyo.
Mm.
Hakuna mtu anataka mke wake akae nyumbani asifanye kazi.
Yeah.
Lakini huko nyuma wazee wetu, mama kukaa nyumbani swala la kawaida. Kwanza hata amfikirii kwamba nimfanyie kitu.
Mm.
Lakini sasa hivi hata ukiona mwanamke ana kazi unafikiria hata uanzishe biashara ya familia yeye aisimamie. Yaani ni kosa kumwacha mwanamke wako loose kwa kizazi chetu.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumbe swala linawezekana kwa sababu tayari faida yake Tunaiona. Sasa kwa nini tuonekane tuna sisi ni maadui wa mfumo?
Sasa unadhani umeleta kitu ambacho kabla tujamalizia umenifanya niulize swali jingine. Unadhani na inawezekana ikiwa very provocative question, whatever. I don't care. No, najali. Ngoja niulize lakini. Unadhani kwamba mara nyingi, kwa sababu ulichosema ni kweli, watu wa kizazi hiki tumeona, mimi mke wangu anafanya kazi, wewe mke wako anapambana.
Yeah.
Yaani na wengi age yetu ambao tumeoa sasa hivi tuko katika, kama ulivyosema, tunaona hizo faida.
Yeah. Tunaona faida.
Unadhani, na kwa sababu na watu ambao pia wanapambania hizi haki ni watu ambao maybe tuko nao either kwenye kizazi sawa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unadhani kilichopo ni nini? Kwamba kuna gap kubwa kati ya watu wa mjini na ambao hawako mijini, ndio maana hizi harakati bado zinaonekana bado zipo sana? Au unadhani kama sisi tunaona faida na bado zinafanyika, unadhani bado ni kwa faida tunazoziona ni kwa uchache, sio kwa wingi kama inavyopaswa kuwa?
Sasa mimi ndo narudi hapo kwenye hizi harakati sometime sijui hata nichukuliaje wanaharakati, lakini kuna muda wanashindwa kupata target, yani target audience yao wanayoitaka. Nakupa mfano hata kabla sijarudi hili, kuna mjadala nilihusishwa ilikuwa kuhusu mimba za utotoni. Niliwaambia kwamba kuna watu wanapigania swala la mimba za utotoni, lakini tunapambana tukiwa mjini. Sawa eh? Na tunapambania sheria iwepo, si ndio? Kaambia hii sheria ikiwepo bila muhusika ambaye amemuoa mtoto kupelekwa mahakamani, ile sheria ina faida gani? Si ipo. Lakini watu vijijini hawapelekani mahakamani. Ni kacha yao, ni swala la kawaida mtoto kuolewa chini ya umri mdogo. Unatibu nini? Unapambana mjini. Nani mjini anaolewa chini ya miaka 18? Nani town anaolewa miaka 14? Uongo. Ndio tunarudi kwenye hata hizi harakati sasa za usawa wa kijinsia. Ukiangalia hata madhara ya mfumo dume mjini sasa hivi, aidha hayapo, yamepungua. Hakuna mtu town sasa hivi anataka mwanamke wake anamkandamiza eti kwamba asifanye kazi. Hakuna mtu mjini anamnyima mtoto wake ya kusoma sasa hivi. Kwa hiyo hata hii shida kuna group lina hii shida uneducated. Kuna group kabisa yani liko huko interior loko huko lina shida kubwa sana hili swala, lakini kwa sababu ya uelewa, hakuna mzazi anajua kabisa, yani ana mifano hai, anaona kama sasa hivi tayari mifano ipo, mtu anaona mwanamke anaweza kuwa rais, mwanamke anaweza akawa waziri wa mambo ya ndani, mwanamke anaweza akawa fulani. Hakuna mzazi ataona kwamba mtoto wake wa kike hawezi kuwa kama ukimpa fact. Lakini ana kizazi ambacho ameona kabisa, yani haoni mifano mizuri ya mtoto wa kike, haoni faida ya mtoto wa kike kupewa nafasi.
Waliomzunguka.
Kwa hiyo hili swala hata sio la kutumia nguvu, hili swala ni la education tu. Isambae elimu nzuri kuhusu faida ya mtoto wa kike kupata hizo nafasi, ambao I'm sure kwa mjini swala liko poa kabisa. Sasa hivi hamna mzazi anamuignore mtoto wa kike, especially kwa watu ambao wako educated na wamepata nafasi
Tena sisi tunapambana zaidi na watoto wa kike saa nyingine kuliko hata wa kiume.
kuliko hata wa kiume, unanielewa, tunawapambania sana.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hata ambao wanadili na hizi harakati, labda wanafanya harakati hizi kutafuta usawa wa kijinsia, wawekeze pia kwenye kutoa elimu, especially huko nje ya miji. Watu wapewe elimu tena kuanzia ngazi ya familia ili kutibu ugonjwa. Kuanzia ngazi ya familia, wazazi waelezwe, watoto wote watakiwa waende shule. Sio mtoto wa kiume aende shule, wa kike abaki kumpikia ugali mwenzake akitoka shule. Hapana, huyu naye anawezekana akawa na uwezo kama huyu. Wote watakuwa, wote watapata nafasi, wote wakishasoma wameshapewa nafasi. Wakishakuwa, tuongelee jenda tena, inakuwa Jeni ana degree, John ana degree. Sisi tunataka GPA fulani, aidha anayo John au anayo Jeni, tunamchukua mmoja.
Period.
Easy, hatutaongelea jinsia tena.
Easy tu. Tukiwa tunamalizia Rolland, hii conversation ya leo, kama mtu amesikiliza kote hapo akasema bwana, mimi sijaelewa hata kimoja ambacho hawa jamaa wamezungumza, kama kuna kitu kimoja au viwili au vitatu au vitano au 10 ambavyo unataka mtu avipate, kama ameamua kutokusika vyote, akaona kwamba leo tumerukaruka, kitu kimoja au vichache ambavyo unataka atoke navyo kwenye episode ya leo itakuwa ni nini?
Kwanza nachotaka watambue kwamba shida ya kutokuwa na usawa wa kijinsia, shida sio mwanaume, shida ni mfumo. Sababu mfumo ndio umemlea hadi akawa mwanaume, akajikuta yuko kwenye huo mfumo dume. Kwa hiyo tunapopambana na swala zima, tusipambane na kuweka usawa wa kijinsia kwa kumkandamiza mwanaume ili mwanamke apewe nafasi sana. Hapana, tuondoe mfumo utusaidie wanawake na wanaume. Nadhani hicho ndo naomba tukishike. Mwanaume sio adui wa mwanamke.
Kwenye hili.
Tunahitajiana.
Tunahitajiana kabisa na wote ni wahanga wa huu mfumo.
Tunaondoaje mfumo?
Sasa kwenye kuondoa mfumo mimi ndo narudi pale pale, turudi kwa ground, turudi kwenye familia.
Misingi.
Haya mambo yanaanzia kwenye familia. Jinsi gani watoto wetu tunawalea? Tunawalea kuwa wakina nani? Ukimlea, mfano mimi nakupa mfano, mimi ni Msukuma. Wasukuma tuna mfumo dume. Tumelelewa hivyo wengi, especially vijijini huko. Mtoto wa kiume ni wa kiume kweli Usukumani huko. Kulima wanaenda kulima watoto wa kike. Haya mambo hata Uchagani hapo. Hata Wachaga mwanamke ndo anaenda shamba, baba anaenda kwenye ulevi, baba kazi yake anaenda kukagua mipaka, tu anaangalia nguruwe kama wapo, anaenda kwenye pombe. Mama ndo anaenda shambani labda na ku make sure chakula kinapatikana cha mifugo. Tayari ni mfumo dume. Kwa hiyo unaanzia kwenye malezi. Mtu amekuwa amewekwa, mtu amekuwa ameona baba yake, yani ndo hivyo, ndo mwamba, na baba ndo akuelekeza hivyo. Tafuta mwanamke ana nguvu. Wanawake ndo productive. Wanaume hawafanyi kazi vijijini. Ni mfumo dume umeanzia kwenye nini? Familia. Mtu kutoka kijijini anakuja mjini ameshapata hela, kuna maisha mengine, lakini bado kichwani mwake. Mimi nimekaa kanda ya ziwa sana, matajiri kibao walikuwa rafiki zangu wa Kikuria, Wasukuma, men bado wana ile wanayo kabisa ile ya kijijini kwamba ni mwanamke sio kitu, sio mtu hata wa kuchangia mada kwenye meza.
Kwa hata yeye akiwa na mtoto wa kiume atamlea hivyo hivyo.
So wa kike potelea mbali, wako busy hata kwenye mabiashara na watoto wa kiume ndo wanaowajenga, wanaamini wao ndo warithi, wao ndo wanaweza wakasimamia mali za familia. Mtoto wa kike hapana. Wanaamini sasa hii sio damu, ataolewa huyu, damu nyingine. Kwa hiyo hivi vitu viko hadi kwenye mila, desturi, viko chini kabisa.
Dini.
Yaani huku juu tunakuja kupambana na kitu ambacho tukiendelea kubaki huku juu, ili swala halitoisha, Mike, I'm telling you. Tutaendelea kupambana milele.
Ni kama vile kwenye mti unaona majani yanaanguka, unakata tu branch, kumbe mzizi unaoza huko.
Wewe ni kuna wanawake wangapi wasomi wamezuiwa na waume zao wasifanye kazi?
Tatizo ni mzizi kule.
Kisa tu mume wake ni tajiri, ana hela. Ile utajiri wake ndio hivyo, ana elimu ana nini, ametoka kijijini huko ameaso, ana hela doni kabisa. Lakini kichwani bado haamini labda mwanamke wake ni daktari kwenda kazini asubuhi, kwamba mimi nimerudi nyumbani mwanamke wangu hajarudi. Au anaenda night shift, mwanamke wangu anaenda shift ya usiku na mwenyewe. Hivi unanielewa?
Yeah.
Lakini sasa kama ana exposure anaelewa kwamba kweli kuna kazi za usiku, mtu anaenda kazini anarudi. Kwa nadhani turudi tu kwenye familia. Familia ndo mimi nasema siku zote familia ndio chanzo kikubwa cha mfumo dume.
Kwa hiyo tuweke katika tukae katika misingi ya kujenga na kuboresha familia.
Familia zetu, watoto wakue kabisa wakiamini mtoto wa kike na wa kiume wana haki sawa. Swala la jinsia tu la Mwenyezi Mungu, ila wote wanaweza kufanya vitu kama wakipewa nafasi. Yeah.
Tulikuwa tunazungumza hapa kama sio Bruce Nadia. Nadhani tulizungumzia kitu kimoja, tukasema kwamba kuna namna ambavyo mwanaume ni, ulisema mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke.
Yeah.
Kwamba kuna vitu ambavyo hatuwezi tukavibadilisha.
Hatuwezi kuviswitch, hatuwezi.
Hatuwezi kabisa kuviswitch.
Hatuwezi.
Na nadhani tukasema kwamba kama hatuwezi kuviswitch hivyo vitu, ni bora zaidi tuvikumbatie, tukubaliane na huo tofauti, au tuangalie namna gani tunaweza tukaishi na hizi tofauti zetu.
Kabisa. Yaani mimi narudi, ndio maana hata nisisitiza kuhusu swala la maadili. Yaani tutapambana tuna huu usawa, lakini mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Yaani kuna majukumu tumwachie mwanaume kwa sababu hayamuathiri mwanamke. Sababu yaani kuna vitu mwanaume anafanya mwanamke havina athari na wewe.
Mfano. Mifano.
Yaani mfano baba kuwa kiongozi wa familia. Mimi natumia hiyo neno japo watu wanasema katika usawa wote viongozi. Hapana, men, kuna muda baba ndio.
Ndio maana kuna rais na vice president.
Baba bana.
Hakuna marais wawili.
Yaani tuko hivyo bana, baba ndio kiongozi wa familia. Tukimaanisha hata kwenye maamuzi kuna muda mnakuwa na maamuzi mawili ambayo hayaeleweki, ila baba anaweza akawa ndio decision maker. Kama sasa hili limekaa hivi, akaamua kama baba. Hili swala sio tu kwenye familia, lipo hata kwenye mamlaka, hata maofisini. Kuna mtu ni decision maker, kuna mtu sio decision maker. Yaani kuna vitu lazima tukubaliane tu. Mwanamke ana majukumu yake, abaki kuwa mwanamke. Yaani sasa hivi mwanamke kuna kitu mwanaume anaweza akasema sasa akaona this is not right. Ni mume wako. Yaani kuna muda hivi unanielewa, kuna vitu huyu mwanaume sasa kwa nini anagafirika? Sababu kuna kweli kuna nature kabisa ya mwanaume ambayo kuna muda Huyu mwanamke sasa haitaki.
Anataka kushindana naye.
Huyu mwanaume anaona kama vile sasa mbona, ndio maana nasema kama mwanaume kuna vitu anafanya havikuathiri mwanamke, abaki endelee kuwa na wanaume wake.
Hapo I will disagree kidogo kwa sababu tukiongelea skills kama, kwa sababu hizo ni skills, decision making, problem solving ni skill sets.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo they are developed.
Yeah, sure.
Lakini ni ukweli kwamba mwanamke na mwanaume tuna utofauti anatomically, kuna differences.
Yeah.
Sawa, ubongo wetu umefanana. Ukichukua wa mwanamke na wa mwanaume leo ile fresh tumezaliwa tu, hautosema huu ndo ubongo wa mwanamke, huu ndo wa mwanaume. Sawa, ila kuna fundamental differences, hormonal differences, kuna utofauti, nguvu zinatofautiana.
Yeah.
You know, mnaweza ukamchukua mwanamke na mwanaume wame umbile sawa, weight sawa, whatever, kila kitu, ukawaingiza gym, ukawapiga training sawa sawa, yule mwanaume muscles zitakuwa atapata muscles zaidi kumshinda mwanamke.
Kushinda mwanamke.
Kushinda mwanamke.
Ni just anatomical differences, whatever it is, kama ni evolution ni nini, ila ndo ilivyoanza.
Yeah.
Kwa sababu mwanamke, si ndio, ana scan, anaangalia mwanaume gani hapa anaweza akanilinda mimi, anaweza kuprovide security, safety.
Sawa sawa.
Ana pick the strongest man ambaye huyu anaweza kunilinda huyu, sitolala njaa, sitoingiliwa kwenye nyumba yangu na mtu, atanilinda mimi na watoto wangu.
Yeah.
Mwanaume anaangalia mwanamke gani hapa anaweza akaendeleza ukoo wangu, anaweza akazaa watoto wazuri, anaweza akashika familia, akawalea, akaongoza watoto wasipotee.
Akawalea.
Evolution huko, mwanaume anaenda kule
Yaani ndio ilivyoanzia.
ndio ilipoanzia.
Nature ilikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Okay.
Na ilikuwa ina to serve. Kulikuwa hamna mwanamke sijui anasema mimi nakandamizwa. Kila mtu alikuwa anaona mimi nguvu. Kama nilivyokuwa naambia mwanzo, tunafanya assessment za watoto wanaoenda shule.
Yeah.
So kumwangalia unasema wewe mjinga. Kuangalia wewe uwezo wako uko wapi? Mapungufu yako yako wapi? Nikijua mi uwezo wangu kama Nadia ni 1 2 3. Sasa kwa nini nijitie pressure nataka kufanya vitu ambavyo siviwezi?
Mpaka 10. Yeah.
Nafanya hivi ninavyoviweza. Even as I want, as I'm doing that, naweza nikaangalia okay, nataka kujiongeza hapa na pale. Unajiongeza, shida iko wapi? Lakini usiseme tupe hiyo, tupe mbali huko, mwanamke afanye anachokifanya mwanaume, unamuona afanye anachokifanya mwanamke. Ndio maana vichwa kama vile tunagonga ukuta tu, tunajibamiza kwenye ukuta, hatuelewi tunachokifanya.
Hatutoishi. Yaani kuna vitu ni vidogo hadi kwa kuna watu kwa mtu anambia, unakuja na mwanamke anaua nyoka. Ni kauli ya utani, lakini iangalie kwa undani, kumbe mwanamke sio kiumbe jasiri wa kuua nyoka.
Lakini
Nyoka atakuwa uwe na nani?
no, mwanaume
Na mwanaume. Kwa nyumbani nyoka akitokea atakuwa aitwe nani? Baba auwe nyoka, sio mama.
baba.
Na ni anatomic, nakwambia hata sio kitu chochote kingine.
Sasa naweza kuuliza swali la kikuda hapo. Sasa kama nature ilikuwa hivyo, kwa nini unataka kushindana na nature?
Ndio hiyo tatizo. Unajua kila siku ukiwa unapambana na nature itself. Oh, unajua western countries wanapata shida kweli wale.
Ngumu sana.
Kwa sababu maisha yao yote, okay, watu wanatengeneza artificial green room.
Yeah.
Wanatengeneza artificial green environment. Wameenda against nature.
Na inawatesa.
Na inawatesa, inakutesa lazima.
Yeah.
Tumeumbwa kama mnaamini Mungu, tumeumbwa the way tulivyoumbwa, dunia imeumbwa ilivyoumbwa. Kuna some intelligence around it. Sasa sisi tunaenda tunataka kufanya vitu vinyume
Na hiyo
Alafu
na hiyo intelligence.
intelligence.
tunatumia pia, mimi sometimes nasema tunatumia pia maneno mabaya kutishana. Hata tena neno mfumo dume ni tumelikuza sana mpaka limeleta haya mambo yote. Lakini ukiangalia hivi vitu, huo mgawanyo wa majukumu na nini upo hata kwenye vitabu vya dini.
Na actually kusoma kwenye historia kuna patrilineal society pia na matrilineal society.
Yaani ni
Kuna society ambazo mwanamke alikuwa na sauti, mwanamke alikuwa na nguvu sana tu, ndio tulikuwa tunaita matrilineal zile. Mpaka jina la ukoo linafuatwa jina la upande wa mama.
Hata Wahindi nadhani bado wanakacha hiyo.
Unaona? Yes.
Mwanamke anaoa ndo anayetoa mahari.
Anatoa mahari hata Wangazija Komoro pale.
Umeona?
Unaona? Kwa hiyo ni
Mwanaume anabeba mzigo wake akishaoa anaenda kwenye nyumba ya mwanamke.
anaachana na nyumba ya baba yake na baba yake anaambatana na mkewe.
Anaenda kwa mwanamke.
Kwa hiyo yeah, I think point is ni conversation kubwa sana Ambayo inabidi tuwe nayo, alafu na sisi kama jamii tumeinarrow katika njia nyembamba sana.
Ndio.
Sana.
Tuna tunnel vision hivi.
Lakini yes, yani tunaiona kama hapa tu, lakini sisi watatu tu humu ndani leo tumeunpack vitu vingi sana vya kuonyesha kwamba bado sio issue tu ya mwanamke na mwanaume, ni issue ya mfumo.
Yep.
Tunazungumzia issue ya nature ambayo Nadia ameizungumzia, nature ambayo imetukuza sisi wanaume kwamba inabidi we provide, protector, you preside, nafanya nini.
Yeah.
Na mwanamke kuwa nurture.
Yeah, na mwanamke kuwa natural.
Unaona hata kazi zinakuja naturally kwa mwanamke.
Yes.
Sure.
Yeah.
Nurse, hata daktari, yani caregiving inakuja
Caregiving.
Yeah.
naturally. Hata ukimwacha mwanamke na mtoto, hata kama ni mtoto mdogo, yule mtoto wa kike anajua cha kufanya.
Yeah.
Kabisa.
Kuna siku moja tulikuwa tunaongea, tukawa tunasema wazazi tulio wengi, tukasema tuko comfortable zaidi kupeleka sehemu watoto shule ambao tunajua, especially baby classes, kindergarten.
Ni nature.
Tuko comfortable zaidi kupeleka shule ambao tunajua kuna mwalimu wa kike.
Madam.
Madam, yani, kuna madam.
Yeah, shule lazima ina madam.
Shule ambayo iwe na madam kuliko kupeleka shule ambayo ina saa. Yani it's, yani ni kutokana na hizo nature. Kwa hiyo yes.
Hata kwenye utoaji wa adhabu. Adhabu ya saa na ya madam.
Tofauti. Unaona?
Madam ana adhabu yake tofauti kabisa.
Kwa hiyo nadhani we need to embrace our differences.
Yeah.
Tukubaliane utofauti wetu, alafu tuangalie na zile similarities zetu na kujaribu kuona sasa namna gani tunaweza tukaja mezani wote na kusema okay guys, hizi kelele za huku na huku, huyu kuvutia huku kuvutia huku hazitufikishi tunapotaka kwenda, na zinazidi kujenga animosity tu kati yetu kila siku.
Yeah. Tusinyang'anyane responsibilities. Kila mtu anaweza akabaki na majukumu yake na akafanyika bila kumwathiri mwenzake.
Yes.
Na inaweza kuwa interchanged.
Yeah.
Unaweza ukawa kwenye ndoa, mkeo ndo akawa decision maker kwa sababu labda hiyo skill yeye ndo anayo.
Sure.
Shida iko wapi?
Yes. Kama mwanaume
Au wewe ni mzuri kwenye kupika kuliko mke wako. Sana wewe ndo ukawa unapika.
Kwa nini usipike?
nilikupa mfano wa jamaa yangu.
Mi nyumbani shemeji yangu ndo anapika kwa sababu yeye chakula chake mashallah.
Sawa sawa.
Na anapenda kupika.
Si unaona?
Na kazini anaenda na anarudi anapika,
Niliwapa mfano
Na hajisikii vibaya kupika.
tunakula, hajisikii vibaya.
na impunguzie wanaume
Kwa nini ajisikie vibaya?
Yeah.
wake.
Sure.
Mkewe anakaa naye pale, wanapiga story, anamsaidia kukata vitunguu, whatever. Kwa sababu anajiamini, mkewe anajiamini, mkewe hasemi oh, mi kazi yangu ndio hii niifanye, kaa pembeni, na yeye hasemi oh, hii kazi ya mwanamke mimi nitatia aibu.
Nilikupa story ya jamaa,
No.
nilikupa mfano wa jamaa alilalamika kwamba alijaribugi kumpigia girlfriend wake mara mbili mara tatu, ikaonekana jamaa ana uwezo wa kupika sana tu. Kwa mama akamwambia wewe endelea, mpaka wamefunga ndoa.
Kazi ikawa ya kwake.
Ikafikia kipindi mama akirudi, jamaa akirudi nyumbani akuta chakula hamna, akiuliza mama anambia nilikuwa nakusubiri wewe upike bwana, wewe unaonekana ndio bingwa. Jamaa alipozungumza hivi mbele ya kadamnasi, mwingine akasema da, nilikuwa na mpango kwenda kumpigia girlfriend wangu leo, lisije likageuza jukumu langu.
Ifanye.
Ndio mambo tukiyakubali ndo mfano, mimi hapa mfano tu hai kabisa.
Jamaa akaamua kuuchuna.
Mimi na rafiki yangu mzuri sana kwa jikoni kiume, Jitika. You know that Jitika ni mzuri kwenye kupika.
Jitika.
Sisi tuna session sometimes nyumbani za Jumapili moja tunaamua bana tunataka pilau la Jitika na mchekijiwaji Jumapili tunakitoa nyumbani. Anakuja shemeji yake si yupo, lakini yeye ndo anakuja kuifanya ile session. Hajisikie vibaya, shemeji yake hajisikii vibaya
Na impunguzie wanaume wake.
Haimpunguzi.
kwa sababu ni mzuri kwenye huo upande, sio
Ndio.
Yeah.
kitu kibaya kwa dunia ya sasa hivi.
Kuna shida gani?
Kwa dunia sasa hivi, yeah.
Yaani swala la majukumu ni kila mtu tu afanye ambacho kwake
Ni bora.
Ni bora.
ni bora.
Na kinaboresha. Kinaboresha kwa sababu unaweza kaa chako kibora kinabomoa vile vile.
Kabisa.
Kama ni bora na kinaboresha, why not?
Lazima na kinaboresha.
Why not? Go guys, let's talk man. Let's talk.
Yeah.
Nadia, anything you wanna add?
Sisi sio maadui.
Nipe tano.
Sio maadui.
Sure.
Tukitoa hii dunia tukasema waondoa wanaume wote pap, tunaenda wapi?
Hamtaishi.
Kizazi kinaisha pap pap.
Yeah. Na kusema pia utoe wanawake wote.
Tukiangalia tu
Listen.
basic tu humankind finish.
Yeah.
Kwa sababu kule wanaume tuliwaweka kwenye kisiwa chao kule, na wao hawapati, hawaendelezi, na sisi tumekaa huku hatuendelezi. Tunaishia tunakufa wote, inaisha. Kazi imeisha, dunia tumeimaliza.
Yeah.
So sisi sio maadui. Tuangalie vipi tunaweza tuka exist in harmony. Kuangalia sio muangalie nani alifaidika miaka yote. Unaweza ukata huyo mmeo au mpenzi wako huyo, hata sio yeye alifaidika huko. Ni wababu zake huko.
Yeye ni matokeo tu ya.
Wameshakufaidika. Yeye kabeba mzigo, anabeba msalaba hata sio wa kwake.
Sio wa kwake.
Kabisa.
You know, we need to be more logical, to empathize.
Yeah.
Na wewe ungekuwa mwanaume huyo, wewe ungehisije? Ungekuwa unaonaje?
Yeah.
Na yeye mwanaume aingie kwenye viatu vya mwanamke. Mimi ningekuwa mwanamke katika dunia ya leo, ningekuwa nataka kuona nini? Tuishi vipi? Kwa sababu tukifanya hivyo, kwa sababu tayari mimi najua mimi natoka kwenye angle ya mwanamke, lakini na shift perception yangu, mindset yangu ni kama mimi ningekuwa mwanaume, ningekuwa naonaje huu mfumo? Naonaje hizi harakati? Huu mfumo umeni benefit vipi? Napata kuelewa huu mwanaume kichwani kwake kuna nini kinachoendelea. So hata nikiengage naye natoka from an area ya kuelewa, sio tu kumwataka.
Yeah.
Kwa sababu nikikaa kwenye kona yangu nasema nyinyi mnafaidika, mnafaidika, lakini hata sijui huko mnafaidikaje.
Inawezekana hata hamna faida.
Si ndo hapo kuna mahasara tu yamebebana.
Kweli mfumo dume unatuumiza sisi.
Inawezekana ni maneno ya watu tu.
Hatuongei kwa sababu tunaambiwa wanaume tusiongeongee sana.
Mwanaume kuwa na kifua.
Lakini inawezekana mfumo dume tunaoumia ni wanaume. So tumejibebesha mzigo mkubwa kwa neno tu, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
Hey! Unapata vititle tu, vititle.
Kumbe wanawake wangeweza kutusaidia.
Tukiacha mambo ya kibwege.
Tukiachana na hayo mambo.
Madenge, asante sana.
Bana, shukrani sana.
Imekuwa a very honest conversation.
Yeah.
I think we always have honest conversation, but nimecheka, nimeenjoy, but also I think tumegusa vitu ambavyo ni tunaishi katika hii jamii. So ni vitu ambavyo tunapitia, na we hope kwa watakaosikiza hii podcast itakuwa chachu ya kuwa na conversation nyingi zaidi kuhusiana na hili swala, kwa wote wanawake na wanaume pia, na kuona je ni namna gani sisi kama jamii sasa tunaweza tukakutana, kwa sababu tumezungumzia mtazamo wa wanaume kuhusu hili swala. I'm sure kuna mtazamo wa wanawake kuhusu hili swala 100%, 100%.
Yeah.
Na maybe kuna vingine ambavyo tumeongelea humu ndani watu hawakubaliana navyo, fair enough. Ndio point zima ya kuwa na mawazo chanya.
Yeah.
Tunachopinga ni kuwa na mazungumzo ya mashindano. Tuwe na constructive conversation, tuwe na mazungumzo yenye kujenga, kusema bwana Michael, hapa mimi napingana na nyinyi kwa sababu 1 2 3.
Yeah. Sawa.
Madenge mlivyoongea hivi hapana, sio sahihi. Mimi naona kuna 1 2 3. Ili tuelewane, tukae chini tuseme okay, upande wetu ni huu, upande wenu ni huo, ni kwa namna gani nao tunakwenda mbele kumsaidia mwanaume na kumsaidia mtoto wa kike zaidi.
Sawa.
As a whole, kama sisi kama jamii tukiweza kumove as a unit, tukiweza kumove collectively kama one village, then chances are tutakuwa na jamii bora zaidi huko mbele. Lakini tukiendelea kwamba mimi ni leo wangu, wewe leo wako, tukutane mitandaoni asubuhi mpaka jioni, trust me, ni kelele tu. Ni
Yeah.
Kabisa.
kelele ambazo hatutaenda popote.
Hatutoenda popote.
Yeah. So Nadia, thank you for coming through as always. Umetisha pointi zako nyingi sana, tumekukubali.
Pleasure.
There's a reason ni Men by Association. Unazidi kusolid hicho kitu day in day out. Sanamu lako tutajenga hapo nje mzee wangu. Mpaka naweza kuita Nadia mzee wangu sasa hivi. Tutajenga sanamu lako hapo nje mzee wangu. Nadia ni @MindMattersTZ on Twitter, MindMattersTZ on Instagram. There's a link kwenye bio yake. Moja kwa moja itakupeleka kwenye website, and then kama unataka kubook session, unataka kuzungumza naye, kuna njia rahisi zaidi za kumpata kutokea huko. Bwana Madenge ni Twitter @Madenge.
Basi.
Rolling Sound. Nataka kusikia feedback zenu baada ya hii episode kuwa imetoka. Otherwise,
Ikitoka naomba ulinzi.
Ikitoka ndugu yangu kwa kweli unastahili ulinzi. Bwana, asante sana kwa kuja. Ilikuwa ni muda mrefu sana, lazima tufanye hivi mzee wangu.
Shukrani sana.
Nashukuru na na appreciate sana.
Shukrani pia.
Till next time jamani, @Men The Podcast on Twitter and @Men The Podcast on Instagram. Asanteni kwa kusikiliza. Peace.
Men, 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 the podcast.